Kwa nini matukio ya ukatili yamekuwa yakizidi sana? Namna ukitazama afisa ustawi Swaiba, kwa nini unadhani matukio haya ya ukatili yamezidi sana sasa hivi? Trend imekuwa ni kubwa kuliko vile ambavyo tulikuwa tukisikia matukio haya kipindi cha nyuma.
Kuna vitu ambavyo tunaweza tukasema. Kwanza population tumekuwa. Zamani tulikuwa milioni ngapi?
Milioni 50.
50 tu pale tuko. Sasa hivi tuko 61.
61. Kwa hiyo ongezeko la watu pia, lakini pia elimu imetolewa sana.
Naam.
Zamani ile kuripoti au mtu anapigwa ndani kusema ilikuwa ni aibu, lakini kwa sasa hivi mtu anaona kwamba siwezi kuonewa na ripoti. Kwa hiyo ndio maana takwimu zinaonekana ni kubwa ukilinganisha na zamani. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba ni kwanza idadi ya watu imeongezeka, lakini pia elimu imetolewa, na kadri matokeo tunavyoripotiwa tunaona kabisa kwamba sasa watu wameelewa nini maana ya ukatili.
Okay. Pengine ni matukio gani makubwa ambayo yanaikabili halmashauri yetu kwenye eneo hili la ukatili wa kijinsia? Maanake ukatili ni mpana kidogo na watu wanaofanyia ukatili wako tofauti tofauti. Kuna watoto, kuna kina mama. Tunasikia sikia na sisi kina baba kidogo kama linatugusa hilo eneo.
Asante sana kwa takwimu tulizonazo sisi, sana kabisa ni inaenda kwa wamama na watoto.
Ndio.
Kwa watoto ni wa kutelekezwa, umekuwa ukatili mkubwa. Wababa wengi sasa wanaacha familia zao, mzigo mwingi unabaki kwa mama. Lakini pia tukiangalia ukatili wa kupiga sana unaenda unapungua. Uliobaki ni ule mtu unakuta mwanamke anatukanwa tu ndani, anatelekezwa, lakini pia anafanyiwa ukatili wa kiuchumi. Mwanamume anakuwa na uwezo wa kuuza mali walizochuma na mwanamke na asimpe chochote kile. Kwa hiyo pale anapofanya vile anamfanyia ukatili wa kiuchumi.
Okay. Na ukatili wa kiuchumi unawaathiri vipi wanawake?
Unawaathiri kwa sababu mwanamke unakuta mmekaa naye muda mrefu, ametumia nguvu zake nyingi, muda wake mwingi wa ujana, mmechuma wote mali, lakini inafika muda fulani unamwambia mimi na wewe basi nenda kaanze maisha yako.
Ndio.
Ataanzaje maisha wakati alishaekeza pale?
Okay.
Kwa hiyo inakuwa inamwathiri sana. Unakuta mwingine nampelekea matatizo ya kisaikolojia, wengine nawapelekea hadi kufa kwa sababu atawaza, atapata mapresha, itampelekea hivyo.
Umesikia hayo? Umesikia mambo?
Ndio.
Pambana usije ukapata ukatili wa kiuchumi.
Kwa mnaotakiwa kuachana, maana yake unataka kusema hapo Swaiba, inapotokea mnataka kutengana lazima mgawane mali. Maana sio mmoja anapoenda huko tena kaanzie maisha tena upya, wakati kila kitu mlichuma wote, amekuachia ama wewe ndio umemwambia wewe nenda kwanza, hata nguo zenyewe nilikununulia mimi.
Hilo linakuwa ni swala la kisheria zaidi, lakini mnapoachana mnatakiwa mfuate taratibu. Kuna ile kupeana talaka. Mkipeana talaka inafuatana na mgawanyo wa mali. Mali sio za watoto, mali ni za baba na mama. Kwa hiyo pale sasa sheria ndio inachukua mkondo wake. Nani apate asilimia ngapi, nani apate asilimia ngapi.
Ngapi?
Lakini kila mtu ana haki kwa sababu wakati mnatafuta mali mlikuwa pamoja. Hata kama mwanamke alikuwa ni mama wa nyumbani tu, lakini kuna vitu vingi alikusaidia ikiwemo utulivu wa akili, mawazo, kukupa furaha ambavyo vilikuwezesha wewe kutafuta mali. Kwa hiyo kumnyima ile mali ni kumfanyia ukatili wa kijinsia.
Kijinsia.
Lakini tunaenda mbali zaidi, unakuta mpo mke na mme, let's say baba ndo mwenye kazi, ananunua kiwanja cha kwanza anaandika jina lake, cha pili jina lake. Huo pia ni ukatili. Mwanamke pia ana haki ya kumiliki ardhi. Kwa hiyo unakuwa umemfanyia ukatili wa kiuchumi pia. Kwa hiyo tuangalie haya masuala.
Okay.
Okay.
Mnapokuwa wanandoa, basi mali zote muwe ni za shirika, kwa sababu tunasema ni mwili mmoja.
Kwa mama yangu pale, tunakosea wapi pengine kizazi hiki? Tunashindwa kutoa usawa na matokeo yake tunakuja kukutana hivi vitendo vya ukatili wa kijinsia hasa kwa kundi la wanawake.
La, kwa wakati huu mimi naweza nikazungumzia kwamba vijana wengi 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 sasa hivi wanafuata masuala ya makundi. Unakuta kwenye makundi ndo mahali pa kuzungumzia. Kipindi cha nyuma huyu kijana kabla hajaoa, nadhani kulikuwepo na mambo ya jando. Kwenye jando walikuwa wanafundishwa namna gani ya kuishi na mke wake, namna gani ya kuvumiliana. Lakini ndoa za sasa hivi zimekuwa ndoa za mtandaoni. Mtu mnakutana Facebook, mmeshapendana, mnaoana, hamjuani huyu kwao ni wapi, mila na desturi zinatofautiana. Yani kuna vitu vingi sana vya sasa hivi, na ndio maana hata ndoa za sasa hivi zimekuwa yani shagara bagara.
Na ukatili umekuwa mwingi sana kama alivyozungumza Swaiba kwamba sasa hivi ukatili mkubwa ni kwa watoto, namna gani wa baba hawawezi kuchukua majukumu yao, wanatelekeza familia, hawalei watoto, wamekuwa vijana wa kuweka mbegu na kuondoka, hawataki kujua majukumu yao, wanaona kama hilo ni jukumu la mama kwa sababu yeye mwenyewe alibeba nini? Alibeba mimba. Lakini yote inatokana na nini? Inatokana na kwamba zile mila na desturi zilizo nzuri hatuzifuati. Tumeshafuata mambo ya wenzetu kule wa nchi za magharibi, kwamba unaweza mkaoana wiki moja, wiki mbili, nenda hivyo. Lakini pia ukija kuangalia sana, japo huwa tunakaa tunasema kwamba mambo ya zamani yashapitwa na wakati, kuna mambo ya zamani ambayo ni mazuri.
Ndio.
Mambo ya zamani ambayo ni mazuri. Nakumbuka zamani ilikuwaga unataka kuoa, unaambiwa nenda kaoe kwa familia ya fulani. Unakuta kwa namna hiyo wazee wetu walikuwa wakisaidia kuweza kutengeneza ndoa ile, pamoja na kwamba nyie mna migogoro, lakini mnakaa mnawasikiliza wazazi, wanakubaliana na nyie mnaambiwa hapana, kwa hili hapana, ni lazima uchukue jukumu lako kama baba na mama jukumu lako kama hili. Sasa hivi kama nilivyosema, ndio hivyo tunakutana kwenye Facebook, tunaachana kwenye Facebook. Kwa hiyo ukatili unakuwa mwingi, watoto wanatelekezwa, afu wa baba sasa hivi vijana sasa hivi, mama alisema kwenye hotuba yake, kweli vijana sasa hivi mpaka mnatumia vumbi sijui nini, lakini ni kwamba vijana sasa hivi hawataki kutambua wajibu wao, hawataki kuchukua majukumu yao.
Ndio. Maisha magumu, tumekosa utulivu wa akili na wanawake pia wanatusumbua.
Sasa
Tunafanyaje?
inatakiwa tu kwanza mtulie. Nadhani kila mtu ana imani yake. Mimi nadhani kwenye imani zetu kule ndo kwenye utulivu.
Yeah.
Tukae tutulie, tuongee na wazee wetu. Kuna mambo mengi tu watatuambia namna gani ya kuweza kuishi na familia, namna gani tunaweza kuzihudumia familia. Na vijana mnaanza kuwa mnadharaulika sasa. Japokuwa tunasema kwamba kundi kubwa ambalo linapata ukatili ni wanawake na watoto.
Ndio.
Lakini pia vijana tunakokwenda mnaenda kupata ukatili mkubwa sana, kwa sababu mmeshindwa kusimama kwenye majukumu yenu. Mnataka majimama. Sasa ukija unakuta jimama ana mali zake, ana kila kitu, unategemea hapo utaheshimika kama baba? Inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo mambo kama hayo vijana natakiwa tuangalie, tutimize wajibu wetu. Na unapopata mwenzio binti, basi mkae kabla hamjatafuta mtoto, mkae mkubaliane, muangalie, je, tutaweza kuishi pamoja, ili msije mkatuletea watoto. Tunasema watoto wa mitaani wakati tayari wana wazazi wao, na mtaa huwa hauna mtoto.
Na wazazi wao,
Kwa hiyo hilo natakiwa mliangalie. Mnatusababishia kunakuwa na makundi kubwa la watoto wasiokuwa na wazazi walioko mitaani, na hiyo inasababisha ni ukatili. Nadhani afisa amezungumza ni ukatili.
Ni ukatili.
Kwa hiyo mnajikatili ninyi wenyewe, mnakuwa hamna amani na furaha kwenye maisha yenu, alafu bado mnakatili hata wale ambao mmewaleta duniani.
Yeah.